Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Ninawapenda sana. Bila kupoteza muda, sisi mnatuona hapa mbele yenu, sisi ndo kamati ambayo imeweza kuketi na kufanikisha zoezi zima la maandalizi ya harusi hii. Ilikuwa inaitwa ni kamati ya maandalizi, lakini kwa sasa inaitwa ni kamati ya mafanikio. Haleluya. Haleluya. Ya. Bila kupoteza muda, mimi jina langu naitwa Renato Sifakie Jambo, ndiye mwenyekiti wa kamati hii. Ninaye katibu wangu, naye atapenda kuwasalimia kwa nafasi hii. Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Haleluya! Bwana asifiwe. Joshua anapendeza, hapendezi? Haleluya! Mungu awabariki sana wageni wetu, mabibi na mabwana, kwa kuwa mmekuja kututia moyo. Wakati tukiwa peke yetu tulijua kwamba inawezekana tukawa hivi tulivyo, lakini kumbe tulipowaalika na ninyi mmeitika. Mungu awabariki sana. Naitwa Xaveri Gervas, ndiye katibu wa kamati. Mungu awabariki, karibuni sana. Mtakula, mtakunywa, mtasaza na vingine mtaweka kwenye mapochi. Haleluya.
Haleluya. Basi bila kupoteza muda, pia yupo ambaye alikuwa akitutunzia mapato yetu ya makusanyo ya maandalizi yetu ya sherehe hii, ambaye huyu tulimwangalia sana kwa jicho kali mno kwamba akichakachua tu basi hatutofanikiwa, lakini amekuwa ni mwaminifu mpaka kufikia hivi sasa. Napenda naye ajitambulishe ili kufahamu kwamba kumbe huyu bwana au huyu mwanaume au huyu kijana ni mwaminifu kwa mambo ambayo ameaminiwa. Karibu ndugu Mhasibu, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Abeli Kibunguru, ndio mhasibu wa kamati hii.
Amina. Asante sana. Naamini kwamba tuweza kuendelea kutambulisha zaidi, na hao mnaoona hapo mbele zenu pia ni wanakamati ambao wako kwenye kamati mbalimbali. Wapo ambao wako kwenye kamati ya chakula, hebu nyosha mikono na watu watambue. Amen. Ipo kamati ya vinywaji, nyosha mikono na watu watambue. Haleluya. Pia tuna kamati ya ulinzi na usalama ili tuweze kukaa na utulivu bila bughudha yoyote. Nyosha tuone, mlinzi wako. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hii ndio kamati ambayo iko mahali hapa na ambayo bado inaendelea kufanya kazi. Tutamaliza kazi endapo kama sherehe itakuwa imeisha, ndipo tutakuwa tumemaliza kazi, lakini bado tuko kazini. Mungu awabariki. Amen.
Asante sana.